Mtoto Diamond Platnumz aleta gumzo jipya mjini hapa. Well, mpaka watu wanajiuliza jamani, na hata mimi najiuliza, kwani Diamond Platnumz aliwakosea nini watu? Kwa sababu watu wakimuona tu kwa mara nyingine, ama wakiona tu picha mpya, ama wakiona tu posti mpya ya mtoto Diamond Platnumz kwenye comment pale, utaona namna ambavyo watu watakavyowaka, watu watakavyo comment, watu watakavyoshambulia kwa mazuri tu, unaelewa eh? Lakini wapo ambao wataongea tu vitu fulani vya ambavyo jamani, sasa vinahusiana nini na mtoto? Lakini ndio ujumbe ambao unaenda kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Na Diamond tayari alishamwekea ulinzi mtoto wake, alishamwekea ulinzi binti yake, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa kwamba vitu kama hivi vipo. Alisema kabisa, yani uwage kabisa, yani ukitaka tu kumnailia mtoto wake, kwa sababu atamwekea ulinzi, atamwekea ulinzi, na ukije kichwa kichwa atakubutua kweli kweli, yani transformer ikasome. Kwa hiyo ipo hivyo. Yeye tu alishare picha zake akiwatakia watu heri ya Eid, ama akiwatakia watu heri ya sikukuu, napo ilikuwa ni jana. Unajua kuna baadhi ya nchi Kenya, Uganda na kadhalika zilisherehekea Eid ya mosi siku ya jana, ila Watanzania ndio wamesherehekea leo. Kwa hiyo yeye bana, katika mavazi yake ya stara kabisa, unafahamu na Tiffah ama naamini Diamond Platnumz pamoja na Zari wanajitahidi kuwalea watoto wao katika misingi ya dini. Na Zari pia anajitahidi kweli kweli, watoto wake hata wakiwa nyumbani pale anawatafutia mwalimu kwa ajili ya kuwafundisha imani, kwa ajili ya kukuza imani yao. Kwa hiyo Tiffah pamoja na Nillan, yes, anawafundisha hivyo. Wengine wanajiuliza mbona hatujawahi kuona hawa watoto wako wakubwa wakienda kanisani? Of course watoto watatu wa Zari ni alizaa na yule Ivan ambaye ni Mkristo. Kwa hiyo yule watoto ni Wakristo, ndio maana hata majina yao pia ni ya Kikristo, lakini hatujawahi kuwaona wakiwapeleka sehemu za ibada. Lakini hao watoto wawili amekuwa nao bega kwa bega, kwa sababu yeye Zari pia ni Muislamu ama ni vipi? Lakini ndio hivyo. Hizi ni picha mpya jamani za mtoto wa Diamond Platnumz, na hizi ni za Tiffah, lakini pia kuna Nillan pia nimemuona naye pia ameshare picha akiwa kwenye vazi la Kiislamu mwenyewe, kanzu yake pale huku Tiffah akiwa sijui nini ya baya. Hii ndo anaita baya jamani, mtaniambia hapo kwenye comment. Picha za Tiffah bana ndio zimeibua gumzo, yaani binti ni mrembo kweli kweli, binti anakuwa, tazama tabasamu lake hapo, unamuona Diamond, unamuona Mama Dangote, unamuona Zari. Watu wengi kwenye comment wamesema kwamba wanaiona sura ya Zari, wanaiona sura ya Zari hapa kwamba mtoto amefanana na Zari, lakini ana katabasamu kazuri na anazidi kukua. Sasa hapa tu ni hivyo, nafahamu binti anapokuwa mkubwa mkubwa hivi kisha balehe nini, anakuwa na kamvuto fulani. Watu wanasema sasa akishafikia umri huo Tiffah atakuwaje jamani? Hii atakuwaje? Kwa hiyo comment ni nyingi sana, watu wamecomment hapa kwenye hizi picha. Yes, watu wengi sana wamecomment kwenye hizi picha na vitu vingine kama hivyo. Nitakusomea comment hapo kwa mtoto huyu Tiffah, lakini pia nitapita kule kwa Nillan. Yes, kwa sababu wote wameposti kwa wakati mmoja. Ukitazama muda alioposti Tiffah na ukitazama muda alioposti Nillan ni muda unaenda sambamba. Sasa watu wengine wakacomment wakasema malipo ni hapa hapa duniani. Watu wakamwambia Diamond Platnumz malipo ni hapa hapa duniani, bado kidogo unakuwa baba mkwe. Sasa tunajiuliza kwani Diamond amewafanya nini? Diamond amefanya nini? Watu ndo wakasema eti alishatupigiaga sana dada na wadogo zetu. Sasa ziwa la Tiffah lishakuwa, tutaelewana tu. Yaani kwamba Tiffah ameshakuwa, kwa hiyo tutaelewana, na alishasema tufanye kazi. Yes, Diamond alishasema tufanye kazi. Wanasema watoto wa wenzetu mpaka umpate awe ametaka, sio kwa kurubuniwa eti. Lakini mwingine alicomment akasema wanadhani Tiffah ni Zuchu kumganda mwanaume kisa umaskini. Kwa hiyo wengi sana walikuja kucomment hapa kwamba kujibu kwamba Diamond Platnumz sasa yani amewafanya nini mpaka mje kusema malipo ni hapa hapa duniani. Unaona? Lakini mwingine alicomment akasema tatizo Tiffah kazaliwa kwenye mitandao na kulia kwenye mitandao na atafanya maamuzi yake kwenye mitandao, ni mbaya sana. Swala la muda tu tutajua sasa yani Tiffah hapo baadaye atakuwa na nani kwenye mahusiano. Huyu amecomment akasema so cute my baby. Huyu anasema binti Nasibu amekuwa sana mashallah. Mwingine alicomment akaandika mke wangu mtarajiwa. Diamond hajaiona nini hii comment? Huyu alicomment akasema baba mkwe wangu Diamond asante kwa bao lako. Lakini mwingine akasema ndiye ndoto ya kila kijana mvivu.
Lakini mwingine amecomment akasema ameanza kufanana na Zari. Huyu anasema kitu dharau ndo sipendi, yani huyu mtoto ananikuta da. Huyu anasema kwamba Idi Mubaraka Princess Latifa, may Allah protect you always. Huyu anasema umekuwa karembo mashallah. Huyu anasema nilikuwa natafuta comment ya baba, kwa bahati mbaya sijaiona. Yani Diamond haja comment chochote kwenye hizi picha. Huyu anasema photocopy ya mama yake Zari, yani ni Zari mtupu. Yani anasema kwamba ame comment, yes, yani kwamba mtoto amefanana na Zari. Huyu anasema Tiffah amekuwa jamani, ui si juzi tu umezaliwa mtoto. Huyu anasema ndio maana Diamond hakuchelewa kuzaa na Zari, we mtoto mrembo. Kwa hiyo pengine alikuwa anaona kwamba Zari ni mrembo, kwa hiyo ngoja hapa niharakishe nipate watoto ama ni vipi? Huyu anasema hatimaye amekuwa kadada kazuri, ehe, natumia mama yako Zari akufundishe vyema biashara zake kiuweredi. Mwingine amecomment akasema huyu mtoto anavyokuwa anazidi kufanana na Mama Dangote. Ukienda huku kwenye posti za Nillan pia watu wamekomenti wanasema yani huaga inanishangaza Nillan alivyofanana Mama Dangote kila kitu, na yeye ni wa kiume, sijui ndo alikuwa anawachamba masnichi toka tumboni, meno, sura, mwanya, Mama Dangote mtupu. Kwa kifupi, kwa dai hayupo wala kwa mama. Ehe, kwa hiyo yani wanasema mtoto amefanana na Mama Dangote. Yani kwamba huyu mtoto wa kiume ambaye ni Nillan amefanana na Mama Dangote. Wakati zamani walikuwa wanasema amefanana na Ivan. Zamani unajua mtoto alikuwa anakataliwa sana na kudai kwamba sio mtoto wa Diamond, yani Zari kampiga Diamond. Huyu anasema kwamba slide ya pili ni Diamond mtupu, yani huyu mtoto kwenye slide ya pili hapa ni muonekano wa Diamond. Lakini mwingine amecomment akasema la masimba fulani hivyo, anasema mtoto kachukua sura ya bibi huyu, he, wambea wanaanza kuumbuka. Kwa watu wanasema hata huyu pia amefanana na bibi ambaye ni Mama Dangote. Basi bibi amefanana na wajukuu zake wote jamani. Huyu anasema kwamba mnamsemaga tu Nasibu Junior, mnakosea sana. Kuna huyu hapa copyright ya Chibude. Yaani watu wanasema ule mtoto wa Diamond aliyezaa na Tanasha ndio amefanana na Diamond, lakini hata huyu Nillan ni copy pia ya Diamond. Huyu anasema mimi naona dada Zari alimchukia Mama Dangote ndio maana akamzaa. Mambo hayo jamani. Hizi ni comment zinazopatikana kwenye posti za watoto wa Diamond Platnumz. Wametutakia Idi Mubaraka, lakini ndo hivyo waja wamekuja pia na comment zao kwengine wakimwambia Diamond Platnumz kwamba utajua ujui malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani, kwa hiyo kaa kwa kutulia. Lakini wengine wanasema kwamba eti Zari alikuwa anamchukia sana Mama Dangote na ndio maana ni kama amemzaa. Unajua yule ambaye unamchukia ndio utamzaa, ndio hichi sasa. Watu sasa hivi wanaanza kumuona Nillan anafanana na Mama Dangote jamani. Huku Tiffah naye walikuwa wanasema anafanana na Mama Dangote. Mama Dangote ni bibi ambaye ni mama wa Diamond Platnumz. Lakini wengine wanasema kama Zari hivi ndo anafanana na Tiffah hivyo. Hebu achilia comment yako hapa, nawe pia unamhitaji Diamond Platnumz azidi kuzidisha ulinzi ama iwe isiwe, lazima tu jambo litafanyika. Anyway, drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.